Wasafi TV na hii ni exclusive interview na mmoja kati ya maproducer wakubwa sana kibongobongo, S2kizzy, na tumeona sio vibaya. Hii ni baada ya kutuonyesha gari yake mpya aina ya Audi. Tukaona sio mbaya tumtafute na tuweze kupiga naye story mbili tatu, ili tuweze kufahamu mengi zaidi. S2kizzy, inakuwaje Brad?
Kama kawa shwari, fresh fresh kabisa.
Kama kawa vipi? Shwari. Mambo yanaenda. La kwanza kabisa baada ya kuona hii, baada ya kuona post yako ya kuhusiana na gari lako kupitia mtandao wa Instagram, nafikiri mashabiki wengi walipata kama shock fulani hivi. S2kizzy ndinga mpya na nini,
Yeah.
imekuja wapi? Yani imetoka toka wapi hii gari mpya kutoka kwako? Ni muziki wako tu au kuna vitu vingine vya ziada ambavyo vimeweza kusababisha mafanikio yako kama una ndinga mpya na nini?
Unajua mziki ni biashara kama biashara nyingine, ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaona inakuwaje au inakuwaje mtu kafanya kitu fulani, lakini anakuwa anasahau. Kuna muda anakaa redioni anasikia, anaona ngoma, anasikia ngoma 10, ngoma 7, ngoma 8, anasikia ngoma ngapi. Zile ngoma zote unakuta ni ngoma ambazo unakuwa unazifanya kwa kulipia. Kwa hiyo end of the day ni kwamba mziki ni biashara kama biashara nyingine, na mziki ndio biashara ambayo mimi naifanya. Still bado sijaanza kufanya, labda nafanya kitu kingine ambacho kinaniingizia pesa kama mziki ambavyo unaniingizia. Muda ukifika tutafanya, lakini sasa hizi mziki nasema ndio kitu kikubwa ambacho ni moja kati ya kitu kubwa ambacho kipo katika pato langu mimi. Kwa hiyo ni kujiongeza, kuwa na connection nzuri, kukaa vizuri na watu, ya mafanikio yanaonekana.
So mafanikio haya mpaka kuwa na gari kama hili ni kutokana na biashara yako ya muziki ambayo unaifanya, right?
Yeah.
Okay. Previous time producers walikuwa wakilalamika sana kuhusiana na malipo kutoka kwa wasanii yamekuwa sio vile, hususani kwa wasanii wakubwa. Umefanya hits kibao na wasanii wengi. Ni malipo haya haya, ni hizi kelele ambazo umekuwa ukipiga kila siku au
Ni mziki wa Tanzania huu, ni mziki huu ambao tunafanya pia na kwa sababu saizi mimi pia nina ngoma ambazo ni international. Kwa hiyo nahisi kufanya kazi na watu, kukaa nao vizuri, malipo yanakuwepo pia unapokuwa na msimamo. Producer lazima uwe na msimamo. Unajua unajifunza vitu vingi japo mwanzoni inakuwa ngumu, lakini uwe na msimamo ili upate mafanikio, inabidi uwe na msimamo. Inabidi ujiwekee strategy mwenyewe, inabidi ujiwekee mipaka, ujiwekee strategy, okay, I want to do this and this and this. Kwa hiyo kupitia hivyo nahisi hiyo inatusaidia, inanisaidia hata mimi nifanye movement zangu za kimaisha kwamba okay, natakiwa nipige hatua hapa na hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo kazi ni hizi hizi za Kitanzania ambazo tunafanya, kwa sababu mimi nimefanya kazi na wasanii wengi. Nimefanya kazi na wasanii wengi, kina Diamond Platnumz, kina Vanessa Mdee, kina Jux, Weusi, Country Boy. Karibia 98% ya wasanii nishafanya nao kazi. Zingine kazi sijatoka, Rayvanny nini. Kwa kuna unajikuta kazi nyingi nilizozifanya na misimamo yangu na mimi the way nakaa nao hao watu wangu wa karibu nakaa nao, kwa the way mikakati yangu, strategy zangu, je tunalipana vipi na nini? Yeah, nakuwa naweka na nini. Kwa mwisho wa siku ni kwamba inaniletea mafanikio. Moja ya mafanikio ndo kama haya.
ni ngoma ipi au ni ngoma zipi ambazo zimeweza kuifanya hii outcome ambayo tunaiona sasa hivi hapa? Niko ndani ya ndinga, S2kizzy iko ndani ya ndinga ambayo ni kwake anaimiliki. Ni ngoma ipi ambazo zimeweza kuleta hii outcome?
Ngoma nyingi sana. Siwezi kusema ngoma moja kwa sababu kama mnavyojua kilio cha maproducer wetu sisi Tanzania industry yetu hatuzingatiwi hivyo. Kwa hiyo huwezi ukasema tofauti na nje. Nje mtu anaweza kafanya nyimbo moja akanunua nyumba, magari zaidi ya 4 nyumba, unajua tofauti na wenzetu kama Marekani kutokea kitu hicho ni rahisi. Tanzania bado sio kitu kigumu, lakini bado hatujafikia huko kwenye upande wa maproducer. Kwa hiyo ni ngoma nyingi na akili na kujiongeza ya.
Okay. Hatujafika huko lakini umeweza pia kufanya kazi nyingi sana. Nafikiri kuna kazi ambayo hata wewe pia ilikushangaza. Ni ipi?
Kazi nyingi zipo international zinakuja, sababu mimi nimefanya kazi na wasanii wengi international. Kwa hiyo siwezi nikataja, ila napenda surprise. Watu kama wakina Mayo Kun, watu kama wakina Fino, unajua watu kama wakina Casper, ni watu ambao tayari na watu wa Kenya, na kazi na watu wengi, yani na kazi international nyingi ambazo zinakuja. Lakini pia tunajisahau kwamba hata wasanii wetu wa Tanzania ni international.
S2kizzy ana nini cha kuwatoa hofu producers wengine na una nini cha kuwaambia pia kutokana na hii movement ambayo wewe umeifanya?
Mimi cha kuambia ni kwamba unajua watu wengi, mimi sio mtu wa kwanza kununua gari, ujue kwamba nimenunua gari producer hamna. Watu wengi washafanya vitu vikubwa. Mimi ukiangalia mimi mtu ambaye anani-inspire sana ni Narel.
Kwa hiyo natamani nifanye vitu vikubwa kama ambavyo yeye amevifanya, unajua. Yeah. Kwa hiyo end of the day ni kwamba kila mi producer na appreciate kitu anachokifanya, na pia kila kitu unachokifanya amini kina outcome. Tusijichukulie poa ma producer, like tunajichukulia poa, huwezi kuwa na kitu fulani, unajua ile watu wanaweka ile dhana kwamba producer huwezi kuwa na gari kali, huwezi kuwa na nyumba, huwezi kuwa na nini. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hamna, kila kitu ni mipango na kufanya kazi kwa bidii basi na plan ambazo wewe unakuwa nazo niseme zinakusababisha unaweza ukapata kitu chochote kwa muda wowote, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Tusiangalie tu kwamba kwa sababu maproducer hatulipwi basi na sisi tubaki hapo hapo. Jamani, si hatulipwi, hatulipwi, nataka kulipwa, hamna. Tujiongeze, tuweke mikakati, tuwe na misimamo, tutapata tu kitu ambacho tunakitaka.
So far umeingia kwenye list ya young producers ambao wanamiliki mikoko mikali sana. Audi sio poa, unajua imekosti shilingi ngapi?
Siwezi kutaja.
Yaani inaelekea milioni milioni ngapi hivi mzee baba?
Siwezi kutaja, hiyo ni siri yangu mimi, lakini ni mkoko mkali. Kama unavyojua hii ni Audi jamani. This is Audi, so you know the price.
Kwa makadirio tu kidogo unaweza kushare kidogo, ni labda
Asiwezi kuweka makadirio, nikisema niweke makadirio nitakuwa muongo, ila issue ni kwamba kitu expensive kaka. Tumejipinda kaka, sio kitu kidogo. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kila kitu, mimi naamini kwenye kila kitu. Naweza sema huu ni mpira mkali, lakini kuna watu wana mipira mikali zaidi. Kwa mwisho wa siku ni kwamba kidogo angalau tunachopata tunajitahidi tupate tuendane. Sio mtu anasema S2kizzy ana jina kubwa, ngoma nyingi, afu mtu mwenyewe anatembea na kwa miguu au nini, unajua. Kwa nikaona hizo nilizipata sana. Unajua hizo ni moja ya kitu ambacho kilinifanya mimi nihangaikie sana swala la ndinga, kwa sababu watu walikuwa wanagongana na mimi. S2kizzy ndio huyo. Anatembea kwa mguu na nini? Maproducer kweli mna njaa. Unajua zile. Kwa angalau nimejitahidi.
imeitwa njaa sana.
Mimi najua kuna watu ambao hata maproducer wengine nimewapa moyo, najua kwamba okay, kumbe unaweza ukafanya kitu fulani na ukapata kitu fulani. Yeah.
Okay.
Ya, unaweza hapo utakuwa umemshtua shtua kidogo Mr. T kutokana na anaweza akabadilisha gari kutoka kwenye Altezza kuja rangi nyingine.
Mr. T maniga. Mwanangu wa dhahabu kabisa Mr. T. Mr. T bwana, ndugu yangu kashanipa sana lift. Mr. T huwezi kuamini, Mr. T alikuwa ananifuata studio hapa, kuna ananifuata, ananichukua, ananipeleka home sometimes. Na Mr. T ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wananipa hasira sana, kwa sababu nilikuwa nikitembea, ujue mimi na hapa studio sio mbali, nakutana naye njiani ananiambia, wewe nunua gari, acha ujinga, unajua zile. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wananifanya da, inabidi ninunue gari. Kwa alikuwa nikiwa nikikutana na Mr. T njiani, yani najishtukia da, lazima aniseme, anipe madongo. Naona bado mnatembea, yupo kwenye gari, naona nini? Kwa nikaona kweli. Kwa hiyo nashukuru pia mimi nimekuwa inspired na yeye kwamba okay, kumbe nahitaji niwe na ndinga, unaona. Kwa hiyo nikaamua nitafute angalau kigari.
Okay, so far ni ndinga gani ilikuwa unastukiza nalitolea macho sana la celebrity kibongo bongo? Yaani ukikutana nao da, na mimi siku moja nitakuja kukaa kwenye mpira kama ule na nini. Ni ndinga gani ambayo ulikuwa ukitolea macho sana ya msanii celebrity au producer maybe?
Mimi gari ya Brother Jux ujue ni gari ambayo nimeiangalia sana, lakini bado sijafikia level zile, lakini pia ni moja kati ya gari ambazo nimeziangalia. Brother Jux, Juma Jux, mpira wake hatari, presidential way. Nikiangalia gari ya Brother Chibu pia, unajua magari fulani hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado tunakuwa inspired kwamba inabidi tupige hatua, kwamba wenyewe wakifika mbali zaidi na sisi tunakuwa tunasogea tunasogea hivyo.
Kwa nataka kuniambia dream car yako ni BM.
BMW.
Mimi dream car yangu ni niseme BMW, lakini kwa sasa hivi acha nitulie humu, tutafika huko, ila dream car yangu ni BMW. Yeah.
Okay, umeichagua BMW kutokana na kuwa gari ya hadhi ya juu au ni gari ambayo wewe umetokea kuipenda na kuikubali since day one?
Ni gari ambayo mimi hii imetokana na uwezo wangu kwamba okay, sasa hivi siwezi kuchukua BM, lakini hebu nichukue kitu unaona hii kama BM bro, unajua miondoko fulani vimepishana vitu vidogo sana. Kwa hiyo ni kidogo, tukitoka humu tunaweza tukamove sehemu kubwa zaidi inshallah, Mungu akisaidia.
Hizi stori za Switch Baba pia kuhusika kwenye mawili matatu kuhusiana na hili gari lako, yani kuna mkono wake pia, unazungumzia vipi? Zina ukweli wowote?
Bro amenisaidia vitu vingi kwa sababu ukiangalia hata nyimbo nimefanyia kwenye studio ambayo ni ya Brother Switch. Kwa hiyo kitendo cha mimi kunipa ruksa kufanya kazi hapa, unajua kufanya kazi, kukaa karibu na yeye, kunipa ushauri. Pia bro yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anani-inspire kwamba fanya kazi, weka hela. Unajua mimi Nilikuwa na mtindo, mimi nilikuwa sio mtu wa kusave. Kwa alikuwa ananiambia sana save, utapata kitu fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Yeah, sometimes bro, sikufichi, tunapiga vimeo sometimes, unajua. Bro anaona na anaona kuna kitu labda mtu anakitaka, unajua. Kwa hivyo vitu vyote vinakuwa vinasababisha mimi kupata hii gari. Kwa hiyo ni watu wengi wana mchango. Yeah.
Okay, na kwako ni tukio gani la aibu ambalo unalikumbuka kipindi ambapo wewe uko by Ngondi kwa miguu namaanisha, kwenye mihangaiko yako ya kila siku, yani kwenye mihangaiko ya kila siku ambayo kipindi ambacho huna gari, ni tukio gani la aibu ambalo lilikutokea na hutakuja kulisahau S2kizzy?
Yani unajua matukio ni mengi bro, matukio ni mengi sana kwa sababu tunakutana sana mtaani huko, unajua mtu unakutana, shakutana na mtu akanikutana na mimi nini, unajua, afu akaniambia da bro, inabidi unipe lift. Mimi sina gari lakini akaniambia inabidi unipe lift bwana, mimi naenda hivi. Najikuta bwana gari ipo gereji. Gari ipo gereji, nimeacha pale. Fresh. Sometimes nasema ipo kaosh. Mtu anajua ngoja mwanangu nafika hapa naenda hapo juma, sasa siwezi kuchukua ndinga, ngoja nichukue boda boda, kumbe ndo unachimba. Unajua, kwa hivyo vitu vyote sometimes unakaa unawaza, jamani, kwani sipate kigari tu chochote na mimi nijizuie angalau ya.
Umeshawahi kukataliwa na dem pia kwa sababu ya kukosa gari, au pia ulishawahi kushindwa kwenda kumfuata mwanamke ukasema da, yule ni wa hadhi ya ndinga, yani pale ningekuwa na ndinga ningemng'oa, lakini sasa hivi da, mimi sina gari, ngoja nikaushe tu kwanza.
Mi bro, kwanza mimi yani nachoshukuru Mungu, mimi nimepata mwanamke ambaye ananipenda sana. Alafu na mimi nampenda. Yani nimempata kipindi ambacho mimi siko fresh hivyo wala sijui nina gari au nini. Sio S2kizzy ambaye watu wanamjua saizi. Na still alikuwa ananisupport. Kwa hiyo end of the day ni kwamba hadi saizi niko naye. Kwa hiyo nikisema labda nilishawahi kumuona demu hapa, taona hata mke wangu anasema, "He, kumbe anakaga anatamani jamani." Unajua girlfriend wangu ataona hivyo. Kwa hiyo amna, mimi naonaga ni vitu vya kawaida. Gari ni kitu fulani hivi ambacho mimi kwa plan zangu sitaki nichukulie gari yangu kama nachukulia, ila mimi gari nimechukua kwa sababu kwanza nataka nilinde status yangu, pia nirahisishie vitu fulani, pia hata watu ambao wako nyuma yangu wawe inspired kwamba okay, kumbe nalipa muziki. Sometimes ukiwa na akili unalipa.
True kwamba bila Country Boy pasingekuwa na S2kizzy leo hii.
Yeah, siwezi kusema bila Country Boy pasingekuwa na S2kizzy, lakini Country Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya mchango S2kizzy kufika hapa alipo. Yaani ni is a major key. Sababu Country ndo mtu wa kwanza kuniamini. Kwa hiyo naheshimu sana mtu ambaye aliona uwezo wangu kabla ya kila mtu na aliamini kwa kile kitu ninachokifanya. Pengine asingeamini, watu wasingejua kwamba mimi na uwezo gani au nini.
Okay. Pengine hizi back to back session ndo shukrani ya S2kizzy kwa Country Boy.
Yaani back to, mimi na Country Boy tuna album mbili ambazo hatujaachia nyimbo hata moja mpaka saizi. Yeah, tuna album mbili ambao sasa hivi tunajiandaa wiki ijayo na hisi tunaweza tukaanza kufanya album ya tatu. Tuna album mbili ambazo zimekamilika, zimeisha. Ni album mbili na kila album ina nyimbo kama 18, 18. Kwa hiyo ukitoa hapo kuna nyimbo ambazo sio za album ambazo tumezichuja tu zipo. Kwa hiyo si utagundua kwamba tuna ngoma nyingi sana ambazo tumezifanya. Na sisi Jumatatu tunaanza ngoma nyingine, album mpya. Sisi tunafanyaga na Country album, ndio maana watu wanaona back to back season.
Ushikaji wako na Killer Tune, producer wa Wizkid, ulianzia wapi na mliclick vipi, ilikuwaje?
Kila tune ni mwanangu sana. His shout out kwake sababu alinicheki, alikuwa anaona mimi nilikuwa namfuatilia na kumbe ananifuatilia. Kwa hiyo tulikuwa tunafuatilia lakini hatukuwahi chekiana. You know? Kwa hiyo nikakuta amenifollow, ameni DM, tukaanza kuchekiana hapo, tukapeana WhatsApp, tukaingia. Yeah, kwa hivyo tukaanza kufanya kazi. Mpaka sasa tuna project ambazo tumezifanya ila bado hazijatoka. Na nahisi Kila Tune ni moja kati ya producer mkubwa sana saizi ambaye anafanya kazi vizuri sana West Africa, na ngoma nyingi hits saizi ambazo zinafanya vizuri. Na amekuja na muziki fulani, na hii style ya muziki ya Shaku ni moja kati ya mtu ambaye ameufanya pia muziki wa Shaku kuusimamisha vile ambavyo ulivyo huko West Africa. Yeah.
Okay. So tutegemee pia S2kizzy featuring Wizkid.
S2kizzy featuring Wizkid sijajua kwa kweli.
Unafanya kazi kwa ukaribu na producer wa Wizkid, hujawahi kuwish labda kumfanyia Wizkid labda mdundo hivi na nini?
Inaweza katokea, lolote inaweza katokea. Mimi ni mtu wa surprise. Huwezi kujua, unaweza kawa tayari ushafanyika au unaweza kawa ndo unafanyika. Kwa watu wategemee tu boom ba dude hili hapa.
Kwa kumbe S2kizzy ashafanya kazi na Wizkid na
Sijasema hivyo, sijafanya kazi na Wizkid bado. Ila nafanya kazi na producer yake Wizkid.
Okay, a lot of difficult ni moja, ulipost kupitia Insta story yako kuhusiana na magumu ambayo watu wanapitia, usikate tamaa na nini. Ni gumu gani ambalo lilipitia mpaka na wewe pia ukaamua kutoa inspiration kwa vijana Kwamba wasikate tamaa na waendelee kupambana tu, Mungu yupo.
Unajua tunapitia mengi. Sometimes unakaa unawaza da, unamuona mtu anakuja studio labda producer underground anakuambia da, mwanangu mimi nafanya. Kwa hiyo sometimes unakumbuka vitu ambavyo wewe umevipitia. Mimi nimepitia vitu vingi bro. Mimi nishaikaa studio nikaambiwa nisiguse kompyuta, mimi kazi yangu labda niwe tu na refresh nikigusa kompyuta. Unajua? Nishakaa sana nje, unakalishwa asubuhi hadi jioni, kazi yangu kutumwa kwenda kununua msosi tu basi, unajua. Nishaikaa sana na njaa ile mida ya break, na wenzangu wakienda break, mimi naenda kuchukua hela yangu ya break, naenda kuweka kwenye library, napiga biti tena kwenye program ambayo hata haisave. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi sana, nishafukuzwa, nishatukana, nishaonekana sijui, unajua. Kwa ndio maana kumbe inawezekana tu, cha msingi ni kukomaa.